Iko wapi?
Iko saidi hii.
Haya, hebu angalia msikiti imeangalia wapi?
Msikiti naye imeangalia, inaangalia Mount Kenya
Inaangalia Mount Kenya. Kwa hivyo Waislamu na Wakikuyu walikuwa wanaangalia pahali ngapi?
pahali moja.
Haya, wazee wetu zamani si walikuwa na wake wengi?
Wengi sana, hata
Leo wewe uko na ngapi?
sina. Mwenye nilikuwa naye alienda.
Haya. Oh, ameaga.
Alitoroka.
Mliachana.
Tuliachana.
Oh, kwa hivyo ulikuwa umeoa. Na dini ambayo kwamba inafundisha watu kuwa wake wengi ni dini gani?
Nilikuwa nimeoa. Ya Kiislamu.
Na wababu zetu walikuwa na wake we?
Wako wengi, hata guka wangu alikuwa na wanawake 6.
Haya, wazee wetu wakienda kuomba Mungu walikuwa wanavaa viatu.
Hapana, hakukuwa na viatu.
Waislamu wanavaa viatu.
Hapana.
Lakini Mkristo kanisani anaenda na viatu hata kama imekanyaga mavi, lakini kitanda chake anavua nini?
Anafua viatu kuliko nyumba ya
Anaheshimu kitanda kuliko nyumba, hata ingawa sio nyumba ya Mungu. Haya, msichana Mkikuyu angezalia kwao nyumbani kama hajaolewa.
ni gumu sana, lakini siku hizi ni kawaida.
Na siku hizi si wamejaa watoto wa skodi.
Amejaza.
Alienda skodi huko akaleta mtoto.
Sawa.
Anataka kuachia mama, ananunulia mama kamulika mwizi na laini ya Safaricom na anamrejistia M-Pesa.
Sawa. Alafu
Akizaa mtoto town anapelekea mama wa Mjaluo.
anapelekea mama ushago.
Anajaa na Mluya, watoto mama ni moja lakini vichwa hazifanani.
Yenyewe.
Sasa mila ya Wakikuyu inaingiliana na dini gani?
Hakuna dini pahali naingilia. Shauri wanafanya kimila.
Wazee wetu walikuwa wanaangalia Kirinyaga. Misikiti imeangalia huko.
Kirinyaga.
Wazee wetu walikuwa na wake wengi.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baad. Alhamdulillah, majuzijuzi kuna mama ambaye alikuwa amesilimu na aliposilimu akaeleza hali yake na ile changamoto ambayo kwamba anapitia ambaye imemzuia yeye kuingia katika dini. Na tulipozungumza alhamdulillah akavutiwa, nikamwambia vizuri aingie tu, alafu matatizo mengine tutatatua baadaye. Mashallah, kuna wale ambao kwamba waliona na comment pale ilikuwa nyingi, na kuna bwana mmoja ambaye kwamba pia vile vile amepitia pale na akaona hali hiyo, kwa hivyo akajitolelea kununulia mama cherehani. Mashallah, cherehani yenyewe ndio hii tumenunua, ni mpya kabisa mnavyoona, hii na hiyo na hii ndio hiyo mashine yake. Nafikiri tushafungua fungua kidogo box, nafikiri box ya mashine ndio hii hapa, box ya hiyo tunataka kuiassemble, kisha tukisha assemble kwa dakika tu 5, halafu insha Allah tuende tukutane na mama, manake haijanunuliwa jana, imenunuliwa kama wiki iliyokwisha, lakini ikawa tena nilipopigia mama simu alikuwa ameenda safari Meru, alikuwa na mgonjwa, akaenda kushughulikia mgonjwa, akamwambia sawa, tunakusubiri, tayari nimepatiwa mashine yako. Kwa hiyo kwa sababu nimepewa mashine yake, bas na assemble na 5 minutes, after 5 minutes tunaweka kwa gari, alafu tunaenda kumtafuta sehemu alikokuwako pale tulipopata, anaishi tu karibu na hiyo area. Kwa hiyo inshallah atakuwa anatuelekeza sehemu ambayo kwamba anaishi. Kwa hiyo acha tuassemble dakika 5, halafu tumpelekee mzigo wake.
Utakabali dua. Salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Salla ilahu ala. Asante.
Sasa nikasema ni wakae huko na mimi nawashika mkono kwa sababu anything they do I am never against.
Mm. Mm. Bas kweli. Mm. Okay.
Hapana.
Kwa hiyo nakubaliana nayo.
Mi nakubaliana
Hata Doreen umekubali kabisa, roho safi.
roho safi.
Kwa sababu
Sasa mi nimefurahi kwanza nimeona shosho
Eh. Mm.
asante.
na nimefurahi pia kwamba shosho roho yake amefungua.
Eh.
Unajua uko na bahati na ufurahi na ushukuru kuwa na shosho kama huyu, sababu pali mingi ukisilimu kwanza utapigwa vita hasa, yaani hata iboma ungekanyaga.
Kabisa. Ni ukweli. Mm. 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 Mm.
Ni ukweli.
Lakini kama uko na shosho ambaye anaelewa na anakupatia ruhusa na amefungua roho yako na ameridhika, basi wewe ushukuru Mungu, ujue Mungu anakupenda.
Anaelewa. Mm. Mm.
Sawa eh?
Ni ukweli.
Hiyo ni vizuri na mi nimefurahi sana kwa shosho kukubali hivyo.
Mm.
Alafu sasa shosho, ulikuwa unasema watoto vijana uko nao wangapi wameingia katika Uislamu?
Ni mmoja ameingia na sani yake.
Mhm. Sani ya kijana wake.
Mmoja basi ni hata ndio nilikuwa nataka kukuonyesha kwa simu.
Eh. Oh.
Na sani yake na ndota yake.
Ehe. Oh, dota yake pia.
Ndota yake sasa ameolewa na Muislamu.
Mm.
Sasa ameanza nini?
Mm. Mm.
Kufanya hizo mambo ya dini.
Dini. Mm.
Oh.
Alikuja hapa wakakuja na huyu kijana.
Mm.
Sasa akaniambia, shosho, nimekuja na huyu na nataka kukaa na yeye.
Mm. Mm. Oh.
Naye kijana akaniambia, mimi ni Muislamu na nimekuja uniitikie ama uniambie niaje.
Mm. Mm. Ndio. Eh.
Nikamwambia, oye, kuja nikuhagi shosho.
Ndio.
Because ukifuata mambo ya kanisa na ya dini, wewe hujapotea.
Mm. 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 Haujapotea. Ni kweli.
Umewachana na mambo ya dunia, umewachana na mambo ya anasa, mambo mabaya, umeingililia.
Mhm. Mm. Mm.
Whichever denomination you go, nimekubariki.
Mm. Bas. Mm.
Tukaongea, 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 nikawaambia mimi sijasilimu lakini nimesilimu.
Mm. Mm. Mm.
Na ninawa encourage, this is a very good path you have taken.
Mm. Kweli. Mm.
Hii si kama Christian, kwa sababu ukiingia hapa umeingia, na ukifuatilia uweke maanani, hakuna ile kitu Mwenyezi Mungu atakupatia.
Mm. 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 Kabisa. Mwenye anapeana ni Mungu.
Nimekwambia tulikuwa tunaenda Isiri huko, tunaenda kuomba baraka kwa Waislamu.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mimi ni my mother ndiye alinitoa,
Mm.
kwa sababu my mother akasema hapana, mimi nilizaliwa kwa Christian na siwezi kufikiria mtoto wangu yule nimepeleka kanisa akabatizwa nini.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia mamia, tutapishana, wewe poa.
Mm. Mm.
Ni mgonjwa na sitaki.
Mm. Okay.
Nikamwambia sasa mimi siendi huko, lakini fanya hivi, unifungulie njia, usiseme mtoto wangu asiende, yule atataka kwenda aende, lakini mimi nikae na wewe.
Mm. Oh. Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Na kanifungulia, na ndio na mimi nafungulia hao, nawaambianga I'm okay, kwa sababu kama singekuwa na nyinyi singekuwa nakula vitu yenu.
Kweli. Mm. Oh. Mm. Ah, kweli.
Akanieleza
Baada ya kusilimu pia akajieleza, alikuwa anasema anapenda Uislamu, akatuambia kwamba kweli kuna watu wengi Waislamu, na pia akatuambia anaishi kwako. Sababu ya vile life ilikuwa inampeleka peleka. So akajieleza vizuri, nikamwambia sawa, umejieleza vizuri, tutaona kama kutapatika bahati.
What we can do.
So nilikuwa nafundisha fundisha watu barabarani mambo ya dini, Uislamu.
Mbona hukupitia huku?
Sasa ndio nimekuja sasa, ndio nani kufundisha naekwaga kule
Nimekuja sababu ya mwingine. Hiyo haikuwa yangu.
na ndio hiyo tumepatana na yako pia saa hizi zita kutakuwa kuelezea.
Hiyo nimedandia, si ndio? Ni kama vile mtu anadandia matatu.
Kwa hivyo tukamwelezea mambo ya Uislamu na nini, na pia akasema kuna kijana wake pia amesilimu, pia amemfundisha sana mambo mengi, first born wake.
First born.
Akasema amefundisha mambo mengi, akasema basi ni vizuri.
Okay.
Alikuwa anatamani lakini alikuwa na challenges kadhaa. So tukaongea unaweza fanya nini? Akasema anaweza shona,
Ni mshonaji.
mshonaji.
Ni maisha iligeuka.
Oh, maisha eh? So tukasema basi hakuna tatizo, maadamu tumejua hivyo, tutaona vile utafanya.
Yes.
Bahati mzuri kuna wale walifuatilia fuatilia. Alipofuatilia kuna mmoja akaona akasema, ah, kama dada ni hivi aishakuwa wetu. Kwa hivyo Waislamu Qurani inasema ni ndugu moja, ukisha kukusilimu wewe ni wetu.
Exactly.
So akasema madamu hivi mimi sina shida.
Hata ndio walimuita angekuwa ameenda.
So aka ule aliyekuwa interested akatumana pesa ya kutosha machine, ndio nikanunua. But nikinunua tena ikawa tena huyu hayuko karibu, yuko nini
Congratulations.
Alikuwa ameenda kuona mother-in-law yake alikuwa mgonjwa sana.
Meru. Kwa mgonjwa.
Unajua mtu akigonjeka ni vizuri uongee na yeye asiende kabla.
Ni kweli, ni kweli. So nikamwambia sawa.
Nikamwambia we enda. Though hatukuwa tunajua mnaweza piga immediately.
Oh,
Nikamwambia we enda uone vile yako kwa sababu unaambiwa ni mgonjwa sana.
Okay.
Just go. Sasa si ndiye akakuja jana. Kaniambia ai, sasa safari imefika nimekuja.
Okay.
Lakini ni Mungu alikuwa amepanga.
Alikuwa amepanga.
Kwa kama ningekuwa nimeenda church hata singeamini.
Tukanunua na alhamdulillah tupata ni ya shilingi 15,000 ile mzuri ya India. Kwa zingine ndogo ndogo tuchuma tuebamba tumechomewa hapa Kenya.
It's very nice.
Mm.
Lakini hii ni
Mm.
This one is very nice.
mzuri. Unaona vile ni strong eh?
Ni strong hii.
Hata mimi nilikuwa nashona sana.
Ulikuwa unashona?
Mm.
Kwa hiyo unaelewa.
Sana na sana.
Mm.
So sijui utaileta hapa, si ni mzuri ndio unaona umepumzika. Basi utashonea hapo, utafika pale ongea na imam, utanipea niongee na yeye.
Mm. Mm. Mm.
Alafu wacha tuilete kwanza hapa.
Mm. Mm.
Kitu muhimu sana usome.
Mm.
Kule Kajiado umepata pale kushonea?
Sijapata. Kuna wa familia yetu wako huko mama.
Oh, familia watakutafutia mahali.
Naenda nitu. Mm.
Sasa basi tutakuwa tuna communicate. Wewe ukifika kule anything utakuwa unatuambia.
Mm. Mm.
Basi acha nilete hapa karibu.
Twakuomba wewe usio mithali, sisi utuokoe kwetu mwana Ali, dhiki zitatue zote fil hali, ilahi karimu taqabali dua. Salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim, salli ilahu ala Muhammad wal ali kullihim wa sallam.
Lete tu, ni wasiwasi. Iko sawa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nina furaha kubwa kabisa Jumapili hii ya leo.
Yes.
Niko kwa shosho wa mabati na nimefurahi sana na shosho na tumefika kwake na imetufikisha sana, ilitufanya tukafika hapa ni kwa sababu kuna dada yetu ambaye alisilimu kama mlivyomfuatilia kitambo, na baada ya kusilimu akaeleza hali yake na challenges ambaye anapitia, akapledge cherahani, na alhamdulillah kuna mmoja aliyefuatilia hiyo video akasikiza mambo ya dada yetu, akasema maadamu ni dada yetu basi ataangalia mambo ya cherehani, akatumana pesa taslimu ambayo ni shilingi 15,000.
Yes. Yes.
Tukanunua mashini ndio hiyo ambaye tuko naye mbele yetu. Sasa tumeileta ndio huyo hapa. Kwa hivyo tunamkabidhi rasmi kwa mkono wake na tunamwombea Mungu kwamba Mungu aifungue kazi yake na Mungu aibariki kazi yake, na maadamu amefika katika dini ya haki, basi Mwenyezi Mungu amdhibitishe akae katika dini hiyo hiyo ya Uislamu.
Yes. Amen. Yes.
Biblia hakuna, mnabebaga tu na hamjui nini iko ndani yake.
Ni ukweli na ndio nisiwezi kuwahusisha.
Biblia inasema watu wafunge kama vile Waislamu wanafunga, lakini hamfungi.
Eh,
Hata mnafunga kula nyama, mnakula maharagwe. Tena wakati mwezi iko kwa kona. Sababu huna pesa ya nyama, ndio nasema unafunga nyama.
eh,
Wakati Biblia inasema mwezi wa kenda watu wafunge saumu.
eh. Sasa
Saa 11:30.
naomba uniruhusu niongee kitu kimoja tu.
Ongea. Hebu songesha maiki nikusikie.
Wewe umetembea hii kijiji, ushaona?
We, hii ni tao, wacha kuita pahali yetu kijiji.
Oh, sawa.
Huu ni mtaa.
Oh, sawa. Watu wanafanya ama hii muhadhara sio kaa crusade.
Nini maana ya crusade? Unaleta wanawake warukaruke juu ya watu wakiwa na maskati nusu.
Crusade ni ukweli, ni ukweli hiyo nimekubali hapo, pana makosa hapa sio crusade.
Yesu alikuwa na wanafunzi wanawake. Hii sio crusade. Crusade maana yake mauaji. Kwa lugha ya Kigiriki.
Ushaona hao watu wamebeba Korani wanachambua,
Hawawezi.
si ndio? Watu hao wa Kristo wanatambua hii kitabu ni kitu ya maana sana.
Kwa sababu hawajasoma.
Wanaitambua Qurani, wanaitambua kabisa na hawezi guza.
Wewe ni dini gani?
Mimi dini haitanipeleka mbinguni. Mimi sina pahali pa kwenda.
Mimi sijasema dini itakupeleka pahali, nimekuuliza tu swali. Wewe uko na dini?
Mimi sina.
Nikupe.
Ukinipea utakuwa
Nikupatie dini.
Utanipatia ile unataka na mimi sitaki.
Sikupatia ile mimi nataka. Asipite hapo, zuieni. Amefanya madharau. Arudi. Arudi. Hata kama wewe ni karau rudi. Ingekuwa ni crusade iko hapa, hungefanya hiyo madharau unafanya. Utarudi ama ukae hapo usikize mahubiri. Ala. Ala. Usimunguze. Usimunguze. Nani? Apti, mwacheni apite. We. Tusiharibu saumu yetu sasa, ile karibu tufungue. Unauzia mtu uoga kidogo tu alafu unamwacha, si ndio? Hebu mpe maiki. We, aterere mani. Mimi nataka usomee aya na usikilize. Umesema huna nini?
Dini mimi sina.
Hebu songeza maiki nikusikie.
Sina mimi hata siwezi taka.
Hutaki dini?
Sasa ya nini? Tuende wapi? Na dini sio ya kunipeleka mbinguni.
Nini itakupeleka mbinguni?
Uhusiano wangu na Mungu.
Mungu yupi?
Mungu aliye mbinguni.
Anaitwa nani?
Mungu Jehova.
Mungu ni sifa.
Mungu Jehova.
Jehova ni Kiebrania, maana yake Mungu. Mungu anaitwa nani? Hebu mpe huyo 17:6 Yohana.
Huyu hataki.
Wewe unakuja hapa kujifanya mjuaji, hutaki dini ndio uendelee kunywa pombe. Uendelee kulewa. Hawa ni Wakikuyu wa kwetu, hakuna nasari zote zilifungwa, hakuna watoto, mashini zilisisi sababu ya pombe. Mimi natoka fajiri msikitini nakutana na mtu kwa mtaro saa 12 ndio huyu. Hataki dini, dini hainipeleke mbinguni. Nyinyi mnadanganywa mnaenda mbinguni na mbingu zitaondoka kama moshi. Biblia inasema mbingu zitaondoka. Wakristo mjajishikilia wapi? Wakati sisi Qurani na Yesu kwa Biblia inasema yeye anaenda peponi. Hata nyinyi mnaenda mbinguni wakati mbingu zitaondoka kama moshi, mtajishikilia wapi? Ama mtaanguka kama mawe? 17:6 Yohana. Sikiliza.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Unasikia andiko? Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia, nimewawekea wazi watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Walikuwa wako kanipa mimi na neno lako wamelishika. Sasa wamejua kuwa yote ulinipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao na wakayapokea.
Yesu anasemaje kwa hilo andiko? Jina lako nimefanyaje?
Okay, sawa. Mimi nakubaliana na vile unasema. Lakini sasa pointi zangu Zipotee.
Mzee, habari yako? Hapo subiri. Wewe wapi ile kiti kingine? Hebu mpatieni mzee. Mzee wewe ni mgeni wangu, naomba upewe kiti hapo ukae. Waislamu na watu wana heshima sana. Subiri. Hebu mpe maiki.
Pea Mungu dakika 5 atakuwa naenda kazi.
Okay, sawa.
Habari yako mzee?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Steven Karanja.
Wetagwo Karanja. Muciĩ nĩ kũ mũthee?
Kiambu Githũngũri.
Ngai ona nĩguo twakĩrĩ Gĩthũngũri kĩa Waire Ramani. Wewe dini yako nĩ ĩrĩkũ?
Dini yakwa nĩ independent.
Independent. Ĩrĩa yokire gwokire Catholic, gũgĩũka PCA, gũgĩũka ED. Mwatigire dini yanyu nĩkĩ? Maguka maitũ maroraga makoiga thai thathaiya Ngai thai. Mahoyaga Ngai aigana?
Ahoyaga Ngai ũmwe.
Na ũmũthĩ mwĩragwo Ngai nĩ aigana?
Ngai atatũ.
Atĩ Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho. Mara Ngai wanyu ũrĩa twahoyaga tũrete Kĩrĩnyaga. Maguka maitũ magathiĩ mũgumo-inĩ, magathĩnja mbũri, makahoya Ngai, makahoya mbura ĩkoira nĩguo?
Nĩguo.
Mũkĩanjia kuga atĩ Ngai ena mwana. Mungu alitoa wapi mtoto?
Rĩu we makosa yetu ni gani?
Ni kuacha dini yenu mkafuata dini za wazungu, mkaacha wake zenu wavae masuruali kama nyinyi. Wewe unavaa suruali na mshipi, mwanamke anapigilia suruali na mshipi.
Hebu nikuulize swali moja.
Niulize.
Haya, Disemba tarehe 25.
Wewe kijana, wewe kurba, hebu patia mzee akaenda kambini anaenda kazi. Hebu ka Disemba 25 Hebu pumzika mzee.
Disemba 25.
Wewe. Sasa hiyo umelala ukifa.
Wacha niulize swali.
Ngoja, hao ndio wanapeleka wa kanisa zaidi amekupa. Kanisa haendagi, anaongeza kwa kiwa kwa sanduku hawa. Mwana wito, mwana wito. Wewe.
Mwana wito.
Sie nawe ga. Kwani tuache hiyo.
Swali yangu na kesho by then nitakuja mapema.
Ndio.
Swali yangu tulikutilia watu wetu wakisherehekea Disemba 25 ni kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo. Na tukaendelea kushikilia hivyo. Sasa sisi tuko na makosa ama ni wale
mko na makosa kwa sababu Abbas.
Naam.
Je, hata ingawa mliwakuta mababa zenu Bakara ngapi? Mzee. Wewe ni Mkikuyu?
Halisi.
Mababu weka maiki hapa kama mimi.
Mimi ni Mkikuyu halisi.
Mababu zetu waliabudu Mungu wangapi?
Mungu mmoja.
Alikuwa na mtoto. Kabla mzungu hajakuja kutunyang'anya mashamba, Mungu ambaye kwa tulikuwa tunaabudu wa Kikuyu, huyo Mungu alikuwa na mtoto?
Hakukuwa na mtoto.
Na mliletoaje Mungu ana mtoto mkaacha Mungu wenu aliyewaumba nyinyi, Mungu mmoja, mkaanza kufuata Mungu wa wazungu? Mungu ako na mtoto. Mungu ni mwanaume ama ni mwanamke ndiye azae? Kusema Mungu ana mtoto ni kumtukana. Kama leo vile wameweka wameshinda makanisani wakitukana Mungu, kwa sababu kanisa ililetwa na wale walikuja kupinga Mungu. Manyumba za Mungu misikiti. Yesu alienda msikitini, hata Biblia inasema Yesu alienda msikitini. Sasa ukauliza, mlikuta wakisherehekea Disemba 25, mko na makosa?
Ya, hiyo ndio swali, hiyo ndio swali.
Mpe, ndio hiyo najibiwa na Mwenyezi Mungu katika Qurani. Wengi waliuliza Mtume ile swali, anauliza apti. Tulikuta mababa yetu wakiabudu hizi sanamu, ndio anauliza, hebu msomee.
Haya, taratibu tu. Inasema hivi: na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu husema, bali tutafuata yale tuliyokuwa nayo tuliwakuta nayo baba zetu.
Ndio. Wanasema nini?
Je, hata kama baba zao walikuwa wafahamu chochote wala wakuongoka, watafuata tu?
Mpe. Unasikia? Ni waigwa.
Ndaigua wega piũ. Kwa hivyo
Hata Mungu anauliza, hata kama mlikuta mababa zenu wamekosea, mtawafuata tu mkijua wamekosea.
tutawafuata
Mfano, mnaambiwa Disemba 25 ni kuzaliwa kwa nani?
kwa Yesu Kristo.
Hilo andiko liko kwa Biblia.
Ni mfungo alifunguliwa
Sikia nini ilitokea 52:31. Wakristo mnafuata vitu, mnafuata tu dini ya wazungu. Ndio mpaka leo wanawake wanaenda kanisani uchi. Anakaa karibu na pasta, pasta anaangalia huku na waumini wanamwangalia. Mwanamke amekuja na skati, pasta anachanganyikiwa, anaanza kuna kitu leo nyumbani mwa baba. Hebu soma
32:31, alafu Ali tafadhali.
taratibu Ndio.
Hata ikawa katika mwaka 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Ndio. Katika hebu mpe mwezi wa 12 ni mwezi gani?
mwezi wa 12 tarehe 25
Inaitwaje kwa kizungu? Mwezi wa 12 inaitwaje kwa kizungu?
Disemba.
Sisi mnafuata dini ya wazungu, mpe. Hata mtu asipohubiri na kizungu, hiyo mahubiri the Bible says, na ni Waafrika watupu wako.
siku ya 25 ya mwezi,
Mwezi wa Disemba siku ya 25 ya mwezi,
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Akafanyaje? Akamtoa. Mpe. Umesikia?
Na hiyo ndio swali nilikuwa nauliza.
Kuna mtu tuseme ni kama Kenya na Uganda. Subiri, wacha, si umeuliza swali mzee.
Sawa.
Ama ni kwaje usungumze?
Endelea kujibu.
Mfano kulikuwa na Yuda na nchi hiyo ingine inaitwaje? Evil Merodaki alikuwa anatawala nchi moja. Alafu Yehoyakini alikuwa anatawala nchi nyingine. Evil Merodaki wakapigana, akamshinda Yehoyakini, akamchukua mateka, akamweka gerezani. Akamchukua mke wa Yehoyakini, Evil Merodaki akamfanya mkewe. Tunaelewana?
Sawa kabisa.
Wakazaa mtoto. Imefika siku ya 25 ya kusherehekea kuzaliwa kwa yule mtoto, ndio mwanamke anaambia Evil Merodaki, mzee amekaa sana ndani. Leo ni sikukuu ya kusherehekea kuzaliwa kwa mtoto. Ndio Evil Merodaki mfalme wa Yuda akamuinua kichwa yake Yehoyakini, akamtoa wapi?
Gerezani.
Alafu naambiwa Yesu alizaliwa, mnanunua manguo. Unajua afadhali, unajua ngoja, sijamaliza kufundisha. Waislamu tumefunga, si ndio?
Ndio.
Tukimaliza kufunga nasikia kuna siku ya nini? Siku ya nini?
Idul Fitri.
Mpe huyo 16:14 Kumbukumbu ya Taurati. Hakuna Mkristo anafuata Biblia, hakuna. Sikia.
16:14
Sikia. Ama Hosea 9, sikia.
inasema, nawe utafurahi katika dini ya idi yako, nawe utafurahi katika idi yako, wewe na mwanao,
Hebu rudia. Wewe mpe. Alafu nifungulie Hosea 9:5. Inasema utafurahi katika nini?
Dini yako na wanawe.
Hebu mrudie tena. Sio dini.
nawe utafurahi katika idi yako.
Hebu mpe, imetaja sikukuu gani?
Utafurahia kwa idi yako.
Wakristo mnafurahia, mnasherehekea Idi.
Sisi tunasherehekea mwezi wa 4.
Nauliza hivi, nyinyi mnasherehekea sikukuu ya Idi?
Tunasherehekea pamoja lakini hatufungi kama nyinyi.
Sijasema kufunga. Mnasherehekea siku ya Idi aje?
Tunaisherehekea.
Na mnasherehekea baada ya kufanya nini? Umeenda Hosea? Fungua, ikae tayari. Mzee.
Mzee, unajua mimi nimezaliwa katika Ukristo.
Asema. Okay, sawa.
Usione kazi ukaona kama mimi ni borana ama mimi ni gurari kama wewe. Sawa?
Unajua
Atiriri tena ni wangenia mũno atĩ kwanyu nĩ Gĩthũngũri. Mami oigĩte mami gwitũ, mami witũ ũrĩa wanjiarire oimĩte Gĩthũngũri kwa mbarĩ ya mũcina wa Mbũti.
Gĩthũngũri na nĩ thengiũ. Okay, nĩ wega.
Angĩkorwo nĩ ũmũĩ.
Nĩ wega.
Unaona labda hata wewe ni wa familia yetu.
Pengine.
Unajua babu yangu alikuwa na wanawake sijui 10 na ngapi na watoto na wajukuu karibu 100. Wewe naona hata kama ni wetu sijui.
Okay, sawa.
Sasa Hosea 9:5, sikia Biblia inaulizaje tena? Badala msherekee Idi, mnaenda kusherehekea siku sababu tu imeletwa na mzungu. Hata ikawa ni ya uongo, mnasherehekea. Krismasi hakuna, Pasaka hakuna. Sikia Hosea 9:5.
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi na katika siku ya karamu ya Bwana?
Mpe. Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa nini?
Idi.
Kitabu gani kinauliza?
Hosea.
Hosea iko katika Korani ama Biblia?
Iko kote, iko kwa Biblia, iko hata kwa
Anasema hivi, hiyo tumesoma si ni kitabu cha Hosea.
Ni kitabu cha Hosea iko kwa Biblia.
Hosea si iko kwa Biblia. Na inauliza mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi na katika siku ya kalamu. Kalamu ni pate, ni sherehe.
Ni sherehe.
Wacha Idi ifike, utasikia kila pahali mahamri, nini, kila kitu. Yaani siku hiyo ni watu ni Waislamu kufurahia. Lakini nyinyi ati Krismasi ambayo hakuna mtu analewa, anaendesha gari, anaenda anaua bibi na watoto. Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi? Na hakuna Mkristo anasherehekea Idi. Haya, Biblia inasema Waislamu tumefunga.
Ameshafunga.
Nyinyi mnafunga.
Si hatufungi.
36:9 Yeremia. Hakuna Mkristo anafuata Biblia. Sikia vile Biblia inasema.
Haya, 36:9 Yeremia.
Yeremia. Abbas.
Naam.
Rafiki yako John huyo hapo nyuma.
Aje aingie, alikuwa na
Aliambia ate sijui ate alikuwa anamuita Dacha.
John njoo hapa. Kila saa Ndacha, Ndacha. Nafikiri Ndacha anaweza kanyaga mahali kama hapa.
Labda Dacha na uzima wake wa milele ataenda kumpa.
Oh, unajua Ndacha jana wewe. Si unamjua miaka. Haizi kanyaga hapa. Haya, pateni kiti tafadhali.
36:9
Anasikiza kanda za Ndacha huko alafu anakuja kuuliza hapa.
Yeremia. Wachana ndio mimi nimekuwa Mkristo nusu ya maisha yangu, mimi najua.
36:9. Basi jamii, naomba kiti kwa John hapa kiti, nataka kidogo hata nimsalimie pia. Juzi mwalimu amelamba sana, leo pia nipatie mic.
Kabisa.
Ni huyu nihakikishe leo nimemnyorosha siku ya mwisho.
Ndio. Kabisa huyu nakuachia. Awe mzee, hebu sikiza Biblia inasemaje?
Inasema basi ikawa katika mwaka wa 5 Yoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Mwana wa Yosia. Katika mpe. We mzee, kenda ni shigana?
Kenda ni kenda. Tisa.
Ni 9.
Ni tisa.
Na ukiangalia katika kalenda ya Kiislamu kuna mwezi wa Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Thani, Jamadul Ula, Jamadul Akhir, Rajab, Shaban, Arabu Ramadhani ni mwezi wake.
Ni mweri wa kenda.
Kalenda ya Kiislamu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wake.
Wa kenda.
Na Biblia inasema mwezi wake.
Wa tisa.
Mfanyeje? Mpe amalize.
watu wote waliokuja katika Yerusalemu na watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Wakafanyaje? Mpe kule kwa kina Yesu, ikifika mwezi wa 9 wanapiga mbiu. Mbiu, kupiga mbiu ni kutangaza. Wanatangaza watu wafanyeje?
Wamuamini Kristo.
Subhanallah malikul qudus. Hebu rudia.
Wamuamini Yesu Kristo.
Yaani huyu tunasoma yuko sokoni. Unajua aliomba dakika 5 kuna mahali anaenda labda.
Abbas, mimi nimetoka huko. Hawa walileweshwa wokovu. Wakristo wengi wanakuwa wamelewa wokovu. Kila kitu kumwambia Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, wakati Yesu hakutumwa kwenu. Rudia, mwezi wa 9 ilikuwaje?
Na leo unajua Yesu akija muite Yesu hata atajua kani yeye.
Kwanza Yesu anasema milango ni 12, watasimama malaika 12.
Haya.
Hata ingia huko isipokuwa aliye Mwisraeli. Ukienda kuingia na kuona kwanza wewe ni kurale, unapigwa kiboko unarudishwa huko nyuma. 36:9. Sikiliza mzee.
Basi ikawa katika mwaka wa 5 Yoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda
Mwezi wa kenda, unasikia mzee, watu wote waliokuwa Yerusalemu na waliokuja kutoka miji ya Yuda wakaja Yerusalemu. Yerusalemu ndio ilikuwa makao makuu na ndio capital city ya Palestine, sio Israeli.
Wakaja Yerusalemu wakafanyaje?
Wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Mpe, wakapiga mbiu ya kufanyaje?
Kufunga.
Na Waislamu wamefanyaje?
Wamefunga pia.
Nyinyi mmefunga?
Bado.
Na kwa nini Biblia inasema mwezi wa kenda mfunge? Kwa hivyo nikisimama hapa kusema hakuna Mkristo anafuata Biblia, najua kile nasema. Na mnafunga nini Waislamu? Ni alafu mimi ni bwaga maiki. Nipe 283 Qurani, kutiba alaikum siyam. Alafu tuangalie katika Biblia. Mzee
283.
Unajua katika hiyo dini mimi nilitoka hakuna mafundisho. Hakuna mtu anakufundisha. Yule pastor mwenyewe hajui. Mtu anaokoka leo anafunga tai, unamkuta kwa 28 ikienda Kikomba na Biblia, hajui tofauti ya Mungu na Yesu. Anaongea mambo yake, anaanza kuitisha pesa. Kwa gari moja anashuka na 60, ingine anashuka na 80, ingine anashuka na 100. Akienda 28 kama 20 amefunga job. Ako na karibu 3000 kwa mfuko.
Inasema hivi.
283 Qurani.
Enyi mliamini, mmelazimishwa kufunga saumu.
Hebu mzee, inasema nataka usikilize. Mmelazimishwa kufunga saumu.
Saumu.
Saumu, ehe.
Kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mungu.
Kumbe hata waliotutangulia nao pia walifunga. Ndio nikakutolea katika Biblia mwezi wa kenda walikuwa wanafunga. Qurani imesema tunafunga saumu. Je, Biblia inajua saumu? Isaya 58:5.
Isaya 58:5. Je, Biblia inajua saumu?
Ndio nakwambia usiende mahubiri ya Waislamu, utapewa jini.
Biblia.
Wanajua ukija hapo utafunguka, tutakuchanua. Anataka uendelee kuwa fara, endelee kula sadaka yako. Mtu ako na magari, mtu ako na manyumba, bado unampelekea sadaka wewe mtu wa kibarua. Huoni huo ni wizi?
Je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi?
Ni nini? Hebu rudia.
Je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi?
Ni nini? Mpe. Biblia inataja nini mzee?
Yaani kufunga namna hiyo ni saumu.
Kufunga namna hii ni saumu. Na Qur'ani imesema mmelazimishwa kufunga nini?
Ni saumu.
Saumu. Na Biblia ikauliza, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Wakati mlianza kufunga nyama na kula maharagwe, ndio Mungu akauliza. Kwa hivyo neno saumu usitoe. Usitoe. Sawa. Sawa. Mungu ampe shifa, Mungu ampe shifa. Unaona na nini yake? Haya, funga. Haya. Kaeni. Sawa, apiti. Aye. La. Mzee. Mzee, ingekuwa ni crusade hungepitia hapa, wacheni madharau. Na tutakana nyinyi vile mnataka, mwache madharau. Mzee, ingekuwa ni crusade iko hapa, wanawake wanarukaruka, wangepitisha hapa pikipiki.
Haya sasa ngumu sana, ngumu sana.
Kwa nini tunadharauliana lakini?
Sijui kwa nini heshima unajua hapo.
Kwa nini tunadharauliana?
Haya sasa mwalimu,
Sasa mama
haya mwalimu, nakuomba wacha niende kesho ya mapema tafadhali.
ndio unaenda kazi ndio. Haye, sasa lakini kuna kitu umejifundisha.
Alafu we niko na kitu.
Mimi nataka urudi katika ile dini ya Wakikuyu ya zamani kabla hajakuja mzungu. Dini ya kwa Mungu wangapi?
Ya Ngai. Mungu moja.
Na tunaangalia wapi?
Kilima Mount Kenya.
Hebu simama utuonyeshe Mount Kenya iko wapi.
Iko saidi
Haya, hebu angalia msikiti imeangalia wapi?
hii naye imeangalia inaangalia Mount Kenya.
Inaangalia Mount Kenya. Kwa hivyo Waislamu na Wakikuyu walikuwa wanaangalia pahali ngapi?
Hali moja.
Haya, wazee wetu zamani si walikuwa wanaoa wake wengi?
Wengi sana hata sidhani.
Leo wewe uko na ngapi?
Hata sina. Mwenye nilikuwa naye alienda.
Aya. Oh, ameaga.
Alitoroka.
Mliachana.
Tuliachana.
Oh, kwa hivyo ulikuwa umeoa. Na dini ambayo kwamba inafundisha watu kuwa wake wengi ni dini gani?
Nilikuwa nimeoa. Ya Kiislamu.
Na wababu zetu walikuwa na wake we?
Wako wengi, hata guka wangu alikuwa na wanawake sita.
Haya, wazee wetu wakienda kuomba Mungu walikuwa wanavaa viatu.
Hapana, hakukuwa na viatu.
Waislamu wanavaa viatu.
Hapana.
Lakini Mkristo kanisani anaenda na viatu hata kama imekanyaga mavi, lakini kitanda chake anavua nini?
Anafua viatu kuliko nyumba ya
Anaheshimu kitanda kuliko nyumba, hata ingawa sio nyumba ya Mungu. Haya, msichana Mkikuyu angezalia kwao nyumbani kama hajaolewa.
ni gumu sana, lakini siku hizi ni kawaida.
Na siku hizi si wamejaa watoto wa skodi.
Wamejaza.
Alienda skodi huko akaleta mtoto.
Anataka kuachia mama, ananunulia mama kamulika mwizi na laini ya Safaricom na anamrejistia M-Pesa.
Alafu
Akizaa mtoto town anapelekea mama wa Mjaluo.
anapelekea mama ushago.
Anajaa na Mluya, watoto mama ni moja lakini vichwa hazifanani.
Yenyewe.
Sasa mila ya Wakikuyu inaingilia na dini gani?
Hakuna dini pahali naingilia. Shauri wanafanya kimila.
Wazee wetu walikuwa wanaangalia Kirinyaga. Misikiti imeangalia huko.
Kirinyaga.
Wazee wetu walikuwa na wake wengi. Waislamu wanaoa wake wengi. Msichana Mkikuyu hangezalia nyumbani. Kweli?
Ni kweli, ni kweli.
Wazee wetu wakienda kuomba Mungu walikuwa wanavaa viatu.
Hawakuwa wanavaa viatu.
Na Waislamu msikitini wanavaa viatu. Kwa hivyo mababu zetu wa zamani wanafanana na Waislamu.
Wanafua viatu wanaingia. Na Waislamu.
Sasa unasemaje urudi hiyo dini ndio uende dunia ya mababu zetu ya zamani ya Uislamu?
Okay, nitakujibu hiyo kesho.
Na tusipoonana nikienda nife ama uende ufe.
Hiyo ni kudra ya Mwenyezi Mungu tu.
Tena unasikia anatumia kudra kabisa, anatumia neno yenyewe kabisa.
Kudra ya Mwenyezi Mungu. Tupatane kesho. Asante.
Kabla hujaenda nataka nikusomee jambo moja tu. Kaje dakika moja tu, na heshimu muda wako utaenda mpe. Si umenitajia hapo Yesu Kristo.
Ya.
Unajua Yesu Kristo alitumwa wapi? Kama hujui sema hujui tukusomee.
Si alitumwa duniani kuokoa wananchi.
Haya tumusikize 15:24. Huyo ni vile mnadanganywa kanisani. Sikia Yesu mdomo wake anasemaje? Hakuna Yesu aliyetumwa kwa Mkikuyu aje Mjaluo wala Mluya. Yesu alitumwa wapi?
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sikiza. Mpe. Yesu anasema ametumwa wapi?
Si kutumwa.
Ndiatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga ng'ondu iria ciũrĩte cia nyũmba yaku.
Ciũrĩte. Na ng'ondu ithe ti ithuĩ.
Taratibu. Mzee, shida, unajua mimi nitoka huko ndio mimi nakupeleka pole pole sababu najua nini maana ya Ukristo.
Nashikilia masikio na kusikiza.
Ukisoma Bible ya Gĩkũyũ ĩga atĩrĩrĩ, imesema si kutumwa ila kwa kondoo. Ndiatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga ng'ondu iria ciũrĩte cia nyũmba ya Isiraeli. Nĩguo?
Nĩguo, nĩguo.
Koguo Yesu atũmirwo kwa nyũmba yao.
Ya Israeli.
Na wewe Mũgĩkũyũ mnaingilia na wapi na Yesu?
Hata by the way sijui bado tunaingilia na wewe.
Haya, mtume wako huyu ndio uende. 758 Qurani. Huyo ndiye mtume anatakana. Hapa ukiondoka, huyo ndiye mtume aliyetumwa na Mungu kwa watu wote. Ndio nakuona Mkikuyu Muislamu, Mluya Muislamu, Mborana, wote Qurani tunasoma. Qurani ni moja.
Asema ewe Nabii Muhammad, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, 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 hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ndio. Enyi enyi ehe. Mpe. Mtume anaambiwa waambie enyi watu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi.
Enyi nyinyi watu, nyinyi nyote, ni mtu,
Wewe si ni mtu. Mtume wako kwa mujibu wa Qurani ni nani?
ni Muhammad.
Unasemaje umfuate? Alafu ndio uende.
Okay, asante sana. Kesho.
Wama alaina ila albalagul mubin. Abbas,
Haya.
njoo uzungumze na John. Mimi nilimhakikishia nikamwambia hapa Daja hawezi kanyaga. Daja ako kazi, Daja hata anachukua mshahara alafu anakuenjoy wewe.
Anakaa hapa anampigia simu. Wewe unafikiri anaweza kanyaga hapa wewe? Nilikuwa niko Islia kanyagi hata siku moja, mpaka siku ile nilitoka ndo akafurahi.
Yule msafiri anapelekwa na wazungu na akijaza ndo akamuoa.
Ndo akaanza kwenda huko. Sababu anajua mchezo staki.
Wewe na wewe shadow ya kuikara uguo.
John, habari gani? Habari gani?
Nzuri sana.
Haya. Naona umeingia, sio?
Kabisa.
Na jana ulikuwa umekaa pale umesimama hapo, sio?
Kabisa.
Lakini ilikuwa jana, ilikuwa juzi, ilikuwa juzi.
Juzi juzi juzi.
Haya, sasa mi naona umekuja na mi wajua sipendi ukiandika vitu. Mi napenda unauliza maswali ambayo ni wewe unauliza. Sio maswali umeandikiwa unaambiwa enda uulize. Kwa sababu tatizo ya kuandikiwa maswali uende uulize, unafikanga unakula githeri, tumbo inauma, ikishakuuma unasahau swali. Ukifika hapo na maandishi, swali umesahau. Na nakuona uko na kitabu na hakika umeandikiwa. Kwa hiyo hiyo umeandikiwa, unikiona tu unapiga miss. Maswali ya kwanza nitakusamehea, ya pili sikusamehei. Utafunga hiyo kitabu, uulize ile iko ndani ya moyo wako, ile wewe unataka kujua. Sawa?
Haya.
Swali la kwanza.
Haya, nimesikia huyu mwingine akisema kwa msikiti mnatoa viatu.
Ndio. Ndio.
Naomba andiko kutoka Suratul Nas mpaka Suratul Fatiha.
Ndio.
Andiko Mwalimu Muhammad anasema mkienda msikitini mtoe viatu.
Ndio. Ndio.
Na msiende kwa Moses.
Asante.
Muhammad mwenyewe aseme mnatoa viatu msikitini.
Ndio. Asante.
Mwalimu, hebu mrudishie tu mic.
Naam.
Mimi nitakuuliza swali kabla ya kukujibu. Kwa sababu Yesu aliulizwa swali na yeye kabla ya kujibu akauliza swali. Kwa hiyo aliyenifundisha namna hiyo ama taratibu hiyo ama mfumo wa aina hiyo ni Yesu. Wewe nitolee kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, pahali Allah anasema vaeni viatu mkiwa msikitini. Alafu tuanze kuvaa.
Mbona umegeuza swali?
Mpe huyo. Kwani huku nielewa 21:23 Mathayo.
Mimi
Unauliza swali.
Mimi huku nielewa 21:23 Mathayo. Waislamu takbir.
Unauliza swali haina kichwa wala miguu.
Yaani anakuja kuuliza swali hana aya wala andiko. Pahali Allah anasema vaeni viatu mkiwa msikitini. Wewe kwanza tutolee.
Hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea wakipokuwa akifundisha.
Ndio. Huyu ni Yesu anafundisha, twende.
Wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya?
Ni kwa amri gani unatenda mambo haya?
Naye ni nani aliyekupa amri hii?
Naye ni nani aliyekupa amri hii?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia.
na mimi nitawauliza neno moja
Subiri, Yesu anauliza swali, anaulizwa swali la kufundisha watu. Alipoulizwa swali la kufundisha watu, Yesu hakujibu. Yesu naye akasema, nami nitawauliza swali moja, ukinijibu na mimi ndio nitakupa jibu yangu.
ambalo
Subiri kidogo. Kwa hiyo taratibu kama hii nimeitoa kwa Yesu. Usicomplain na mimi. Mwalimu wangu aliyenifundisha kuuliza swali baada ya kuulizwa swali ni Yesu. Wewe ukitaka complain, complain kwanza kwa Yesu. Kwa hiyo namkopi Yesu. Yesu alipoulizwa hakujibu. Kwanza akauliza na akasema kwamba ukinipa jibu ndio mimi nitakupa jibu yangu. Sasa na mimi pia ikiwa wewe utanipa jibu hii ndio pia mimi nitakupa jibu katika Qur'ani. Ama mnasemaje?
tit for tat.
Tunakopi nani? Tunamkopi Yesu anayemwamini yeye. Kwa hiyo wewe nataka kuanzia Suratul Fatiha, kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, mahali ambapo kwamba Allah anasema mkienda msikitini mvae viatu. Ni hivyo ama sivyo? Ili kwamba sisi Waislamu wote hapa kuanzia leo tuende msikitini kama tumevaa nini? Tumevaa viatu, kwa sababu ni sheria ya nani? Sheria ya Mungu. Kwa hiyo ukinipa hivyo ndio mimi naye nitakupa wapi ambapo Mungu amesemaje mvue viatu, ama sivyo? Wewe toa kwanza, mimi nafuata ya Yesu. Mimi sifuati kichwa, nafuata andiko. Qurani hiyo hapo, mpatie, mpe maiki atoe, mpe kazi kwake.
Nimpe Qur'ani atoe ama nimpe mic aongee?
Qurani maiki yote atoe.
Haya, toa. Toa.
Si nataka kwenda na kwanza. Hata mimi saa ingine nilikuwa navaa buti, nilikuwa napenda ile buti nafika mpaka hapa, nafunga kamba, nikienda kufungua kamba inachukua kama dakika 15. Mwisho nikaona inanisumbua sana, na nilikuwa napenda sana, ndio nimeanza kuvaa sana open. Kila mahali unanipata ni open. Sasa ukinipa andiko kwamba twende msikitini kwa viatu, kuanzia leo narudi kuvaa buti na naingia naye msikitini, ama sivyo? Mpe Qurani, mpe mic, kazi kwake.
Huyo hata shika Qur'ani, ni aseme iko wapi nisome.
Haya,
mwalimu, hata nakushangaa.
wewe endelea kushangaa, hujanishangaa.
Umeingia kwa Yesu, unataka Yesu akupatia majibu. Wewe nipe mali Yesu kuanzia Suratul Nas mpaka Suratul Fatiha. Yesu alikuwa Muislamu.
Kahepa kwa viatu.
Sasa anabadilisha swali.
Kahepa huko.
Amebadilisha nini? Yaani huyu unajua alikuja hapa akasema yeye ni mwanafunzi. Juzi wangapi walikuwa wakisikia? Mashallah, huyu alikuwa akasikia na wale walisikia. Alisema kwa kinywa chake yeye mwanafunzi. Kwa hiyo anayezungumza hajui nini anazungumza. Ameniuliza swali, nimembadilishia kibao swali lake lile lile. Kwa sababu wewe utakuwa ni mtu ambaye akili yako haifanyi kazi unapokuwa unauliza swali na wewe mwenyewe swali ile ile ukibadilishiwa unajibu. Inafaa wewe, mfano Waislamu wanasema Yesu si Mungu. Wakiulizwa kwa nini Yesu si Mungu, wana maandiko kibao ndani ya Qur'ani na wana maandiko kibao ndani ya nini? Ndani ya Biblia inayoonyesha kwamba Yesu si Mungu. Sasa wewe kama ungekuwa ni mtu msomi, si mtu ambaye rejareja, Ungekuwa pengine una dalili yako ambayo kwamba inakuonesha vaa viatu ukienda msikitini kutoka katika Suratul Fatiha ila Suratul Nas, ndio ukae pale uulize. Sasa wewe unauliza swali mwenyewe uko unprepared, uko immature. Nilikwambia juzi, nenda kasome, usithubutu kuja katika uwanja huu ukajaribu kusimama na mimi kama hujapita shule vizuri. Rafiki yangu hapa usafiri, rafiki yako Ndachi umempigia simu mara ngapi? Umempigia ukiwa hapa, mbona hajakanyaga? Yeye mwenyewe akanyagi, wewe nani unakanyaga? Mwalimu wako anaogopa, wewe nani unakanyaga hapa? Kwa ufupi ni hivi, hana andiko katika Qur'an ama hamna aya ndani ya Qur'an inayoamrisha Waislamu wavae nini? Viatu. Kwa hiyo kama hakuna aya ambayo inaamrisha Waislamu wavae viatu, kwa nini tuvae na hakuna aya imetuamrisha? Hatuwezi tukavaa.
Na hata kama iko inamuhusu nini?
Mambo ya Waislamu inakuhusu nini?
Badala uulize
Yaani Waislamu wale pilipili iwashe huyu jamaa. Ama nitumie lugha nyingine nyepesi. Yaani wewe ukae ununue mogoka yako ya 50 bob, ukae chini uchakule polepole, uchambue moja moja moja, handa sishike huyu.
aanze kulalamika ati ni kali ya leo.
Inaingia akili. Sasa unalalamika nini kwa mambo ya Waislamu? Wakivua viatu, wavae viatu, wewe inakuhusu nini? Wewe unaingilia wapi?
Aya, tupe andiko Yesu alikuwa Mkristo.
Ukabadilisha swali.
Kama unataka twende kwa
Bi maana ile tumefanyaje? Ile tumewacha, tunasafiri kwingine. Sasa anataka aya kutoka Suratul Fatiha ila Suratul Nas kwamba Yesu alikuwa nani?
Muislamu. Na before ulize
Alikuwa Muislamu. Subiri, ngoja kwanza. Wembe ule ule. Wembe ni ule. Wembe ni ule ule. Nataka aya na mimi ili tuwe fair, kwa sababu usiniulize vitu wewe mwenyewe huna. Mimi maswali ya mitego nazijua, na kama ni mitego huniwezi. Mimi nina mitego 1000. Na kuuliza sasa na wewe nitolee kuanzia Suratul Fatiha ila Suratul Nas, Yesu alikuwa Mkristo. Mpe mic.
mwalimu, utaenda na kushangaa. Mimi nimekuuliza swali, bonge nijibu hamna, tuende kwa swali lingine ingekuwa sawa.
Ngoja, si Yesu alipoulizwa hakusema hamna. Yesu alipoulizwa na yeye akauliza. Kama ni kushangaa, usimshangae Abbas. Mbona umshangae Abbas na umshangae Yesu? Yaani Yesu amefanya vile vile, huyu alivyo mnafiki hawezi mshangaa Yesu. Lakini Abbas akimkopi Yesu ati namshangaa Abbas. Unashangaa nini? Bado hujashangaa. Wewe ushangai kama huna dini, haushangai kama huna kitabu, haushangai kama huna mtume, haushangai kwamba hata hujijui, maandiko hujui, hakuna kitu unajua. Yaani ushangai hiyo. Unashangaa nikupatie jibu.
Kwa hivyo kubali.
Na kuuliza swali hivi, wapi andiko ili twende draw? Kwa sababu mimi nasema Yesu si Mkristo. Kwa sababu nasema Yesu si Muislamu, Yesu ni Mkristo. Kwa ushahidi wa andiko hii. Nyinyi Waislamu mnasema Yesu ni Muislamu. Nitolee kutoka Suratul Fatiha ila Suratul Nas, Yesu ni nani? Muislamu. Si ni kweli? Kwa sababu nioneshe ni Mkristo ndio ni challenge. But you are challenging me before showing me your evidence. It doesn't make sense. Before we go there, you are still too young. You are still too young. Go to school and learn. Nenda kasome namna ya kuuliza ujue. Usikae katika meza unauliza maswali ambayo huna jibu yake. Tunataka andiko katika Qur'an ama katika Biblia ya kutuonesha Yesu ni Mkristo, ili kwamba sisi tunaosema kwamba Yesu ni Muislamu, kama tumesema hivyo imaanisha kwamba tumeenda kinyume na evidence uliyotoa. Sasa sisi tutoe yetu ya kuonesha, usiulize yetu wakati wewe mwenyewe hauna. Mwalimu,
Naam.
ni 7:1 Mathayo.
Anauliza swali ana jawabu mfukoni, andika upelekee dacha huyo wako.
Hana jibu. Anajibu gani huyu?
Saba. Yule
Huyu ana nini? Jamani, huyu ana lolote? Tangu juzi nimemuuliza kuna kitu anafundisha hapa.
hana lolote.
Hii Ni swali la mwisho ujue. Mwalimu, twende.
Ati tumeshindwa kujibu swali lake. Kwani wewe uko na swali unauliza?
Ngoja, hebu mpatie. Mimi nimekuuliza swali ngapi?
Kwanza hivi nimekuuliza swali, umeuliza mbili.
Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja, nimekuuliza ngapi?
Umeuliza mbili, lakini yangu ya kwanza
Ngoja kwanza, ngoja. Hiyo lakini peleka mbali. Yangu mbili umejibu.
yako umeuliza kwa Qur'an. Na Qur'an
Nimekuuliza hivi, yangu mbili niliyokuuliza umejibu?
kwa sababu kwa Qur'an Yesu hajai kuwa Muislamu.
Basi alikuwa ni nini?
Yesu hajawahi kuwa nani?
Utoe. Alikuwa nini?
Yesu hajawahi kuwa nani?
Hajai kuwa Muislamu.
Alikuwa nani?
Kwa sababu kwa Qur'an
Ngoja kwanza.
Toa.
Yesu hajawahi kuwa Muislamu kwa Qur'ani.
Atoe.
Je, watu washasikia hapa kwamba Yesu hakuwa Muislamu? Swali la pili, alikuwa dini gani?
Alikuwa nani? Toa.
dini kwanza ni Kiarabu, tusikizane hapo kwanza.
Ngoja, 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 ngoja.
Tuelewane. Tuelewane, sio?
Ngoja, ngoja, ngoja. Usianze kunipeleka kwa maana ya dini.
Si ndio hiyo sasa tunaongea dini.
Haukuja kuuliza maana ya dini. Umekuja na conclusion Yesu si Muislamu. Amesema hakusema? Hatutaki uanze kukimbia kule na kule. Tunataka a cut answer. Vile umecut answer kwamba vile umeconclude kwa akili yako finyu ndogo kwamba Yesu hakuwa Muislamu. Tunataka sasa.